Nikukaribisha na wewe kwenye wiki lijalo, wiki la kuwapiga kila maadui walioinuka kwenye familia, kwenye kazi za mikono, kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwenye kila eneo. Kila adui aliyeinuka lazima apigwe wiki hili. Tukiwa tunajiandaa kwenye ibada kubwa kabisa ya kwenda kupanda mbegu, kwa sababu huwezi kupanda bila kung'oa. Huwezi kupanda bila kumpiga adui ambaye yeye amekuwa akisababisha hayo mapando mabaya. Biblia inasema walipolala adui alipanda magugu. Kwa hiyo inawezekana kuna magonjwa yamepandwa kwenye maisha yako, kuna laana imepandwa kwenye maisha yako, kuna mikosi imepandwa kwenye maisha yako, kuna roho ya mikosi imepandwa, inawezekana kuna roho ya mauti imepandwa, roho ya vifo imepandwa, roho ya kupoteza imepandwa. Basi nikwambie, Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya kuwapiga wale maadui waliokuwa wanapanda mabaya kwenye maisha yako, na baada ya hapo tutakuwa tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kung'oa na kupanda.
Amina.
Ndio.
Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, na Mungu azidi kukutendea mema zaidi, uzidi kuishi miaka mingi.
Asante sana, napokea Regina, na mimi nakubariki uishi miaka mingi. Asante sana.
Asante sana. Tunashukuru sana. Hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ameweza kuachia baraka na kuzungumza maneno ya neema. Tunajiandaa Jumapili ijayo ambayo yenye upako na baraka tele. Mimi niseme sina la ziada. Karibu sana Forward in Faith iliyopo hapa kanisa hili mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO. Mungu Baba wa mbinguni akubariki. Chao chao.